Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
CosatoChumi, mbunge mteule jimbo la Mafinga mjini. Kwanza tunamshukuru Mungu tumekamilisha jukumu hili ambalo tunalifanya kila baada ya miaka 5 salama, na kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano kwanza kutoka kwa wasimamizi, kwa maana tume ya uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mafinga mjini, lakini pia ushirikiano kutoka kwa wananchi kwa maana ya wapiga kura, lakini pia ushirikiano kwa vyombo vya dola kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama umekuwepo. Na sisi Mafinga katika udiwani, utakumbuka 2015 katika kata 9 tulishinda kata 7, 2 tukawa tumezipoteza. Lakini wakati huu wananchi kutokana na kazi nzuri tulioifanya katika hii miaka 5 chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi na chini ya usimamizi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wananchi wametuamini katika kata zote 9. Kwa hiyo tumeweza pia kuwa na baraza la madiwani ambalo litakuwa linaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na katika ubunge mimi tayari nilishapita bila kupingwa kutokana na utaratibu mzima wa sheria za uchaguzi, pingamizi na rufaa za wenzetu baada ya kuwa zimekosa nguvu ya kisheria. Basi kwa hiyo tunatarajia kwa ushindi huu sasa tutapata pia madiwani wa kutosha wa viti maalumu, tutengeneze baraza la madiwani, tuanze kuchapa kazi, kutekeleza ilani. Kwanza kabisa tunapokuwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, mimi naamini kunakuwa na usikivu wa hali ya juu, kwa sababu wote tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama kilichotuingiza madarakani na wananchi kutuamini. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, iwe ni katika kata, iwe mimi katika nafasi yangu ya ubunge, ni kuhakikisha kwamba katika umoja wetu na ujumla wetu na upamoja wetu tunakaa, tunasikilizana na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo sitarajii kwamba labda kutakuwa na rabsha. Mimi kwangu madiwani wote kuwa Chama cha Mapinduzi kwangu ni faraja, lakini ni indicator kwamba wananchi wanakiamini Chama cha Mapinduzi kutokana na yale ambayo tumeyafanya katika miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kuwa kuna hii dhana kwamba mkiwa chama kimoja kunaweza kusiwe na maendeleo. Sasa sisi tunataka tuwathibitishie wana Mafinga na wananchi kwa ujumla wa Tanzania kwamba tutakuwa madiwani wa chama kimoja, lakini tutachapa kazi.